Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania.
Kinachoonekana hapa mtazamaji, ni ujenzi wa nyumba za makazi katika eneo la Medeli hapa jijini Dodoma. Nikwambie tu kwamba huu ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC katika kuhakikisha kwamba makazi ya bei nafuu yanapatikana kwa Watanzania lakini pia kwa wakazi wa Dodoma. Nikukaribishe mtazamaji katika kipindi maalum ambapo tunaangazia utekelezaji wa miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Langu jina ni Mindi Joseph, karibu tuambatane sote hadi tamati. Tutaangazia pia utekelezaji kwa ujumla wa mradi huu, umeanza lini na unatarajiwa kukamilika lini, na kukamilika kwake pia utasaidiaje kuweza kuendelea kutatua changamoto ya makazi kwa upande wa wananchi wa Dodoma, kwa kuzingatia kwamba kwa sasa Dodoma ni makao makuu na watu wengi wanaingia na watu wengi wanahitaji maeneo ya kuishi ama wanahitaji makazi ya kuishi. Dodoma, mji unaopiga hatua za maendeleo kila siku. Kila kona inaonekana tofauti na ndoto za Watanzania za makazi bora zinaanza kutimia. Hii ni historia inayoandikwa sasa. Mradi wa Samia Housing Scheme Medeli, ujenzi huu unatekelezwa kwa awamu ya tatu, ni sehemu ya jitihada za serikali kuhakikisha wananchi wanapata makazi bora. Mradi huu unajumuisha nyumba za ghorofa G+7, umezingatia ufanisi na usalama.
Kwa majina naitwa Maria Kaaya, ni architect katika utekelezaji wa mradi. Mradi huu ni Samia Housing Scheme Medeli Phase 3, ambapo tulikuwa tuna phase 1 yenye nyumba za makazi 40, tulikuwa tuna phase 2 yenye nyumba za makazi 150 na sasa tuna phase 3 ambayo ina nyumba za makazi 160. Katika utekelezaji wa mradi huu tuna site mbili ambapo tuna block 4 and 5 AD ambapo ina mablocks mawili na tuna block 2 AD ambayo ina mablock matatu. Katika utekelezaji wa mradi huu inahusisha nyumba ya makazi ambayo tuna ground floor plus 7 floors. Pia tuna maeneo ya parking areas na tuna maeneo ya underground water tank pamoja na facility managers office kwa nje. Kwa ndani mradi huu unahusisha nyumba vyumba vitatu ambapo tuna master bedroom moja ambayo ina balcony yake, tuna self contained bedroom moja, alafu tuna normal bedroom ambayo inatumia public toilet. Tuna lounge ambayo ina balcony na tuna jiko ambalo lina kitchen balcony na provision ya dining space. Katika mradi huu tuna mifumo mbalimbali ambayo imewekwa. Kuna mifumo ya tehama, tuna mifumo ya firefighting zimamoto, tuna mifumo ya umeme na tuna mifumo ya kiyoyozi. Pia katika mradi huu tuna lifti mbili ambapo zitatuwezesha kupanda na kushuka ndani ya jengo. Tuna escape stairs mbili za kupanda na kushuka ndani ya jengo ambapo zitakuwa na milango ya fire rated. Hiyo yote ni kusaidia katika uzimaji in case ikitokea kuna janga la moto. Na muda wa utekelezaji wa mradi ni miaka 2.5 ambapo tulianza tarehe 3 mwezi wa 7 2025 na tunategemea mpaka ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 2027 tutakuwa tumekamilisha mradi huu. Nyumba zinazojengwa ni nyumba za makazi ambayo ni nyumba ya vyumba vitatu kama nilivyokwisha kusema, kana kwamba tutakuwa na vyumba vitatu, master bedroom moja yenye balcony, self contained room moja na normal bedroom moja ambayo inatumia public toilet.
Kwa sasa NHC ipo katika utekelezaji wa nyumba hizi katika mikoa mbalimbali nchini ili kuhakikisha kila jengo linajengwa kwa kiwango cha juu na chenye ubora. Mradi wa Samia Housing Scheme Medeli unaendelea kwa kasi chini ya usimamizi wa NHC ili kuhakikisha wananchi wanapata nyumba ambazo si tu nzuri kimuonekano bali pia zinaendana na viwango vya usalama na uimara wa muda mrefu.
Naitwa Peter Mwaisabula, ni mhandisi kwa mradi huu. Shirika la Nyumba la Taifa liko katika utekelezaji wa ujenzi wa nyumba 5,000 za Samia Housing Scheme katika nchi nzima ya Tanzania katika mikoa mbalimbali. Kwa sasa hivi kuna baadhi ya miradi ambayo ya Samia imeshaanza, Dar es Salaam kuna mradi ule wa Kawe ambao tayari umeshakamilika na wakazi wameshaingia walionunua, na pia Dar es Salaam kuna mradi mwingine wa Samia unaitwa Samia Housing Scheme Kijichi. Kwa Dodoma miradi ya Samia iliyoanza ni kama unavyoona hapa ni Medeli, Samia Housing Scheme Medeli, na pia kuna mradi mwingine umeanza huko Iyumbu unaitwa Samia Housing Scheme Iyumbu. Lakini hivi karibuni pia kuna mradi mwingine wa Samia utaanza, utaitwa Ndenjengwa, kule Ndenjengwa. Kwa hiyo shirika liko katika utekelezaji wa kuhakikisha hizo nyumba 1000, nyumba 5,000 zimekamilika katika nchi nzima. Na katika kuzingatia ubora wa huu mradi, kuna vitu kadhaa ambavyo tunavifanya ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa ajili ya kuhakikisha ubora unazingatiwa katika mradi huu. Moja ya jambo ambalo tunalifanya ni vifaa vyote ambavyo tunavinunua katika mradi huu lazima vipitie katika maabara zilizosajiliwa na serikali. Mfano, kabla ya kuanza kazi hapa ilihakikishwa kwamba mchanga, kokoto, tofali na nondo tumepeleka katika maabara ambazo zimesajiliwa na serikali kwa ajili ya kuhakiki kabla ya kuanza kazi, pamoja na zege. Lakini pia katika kila hatua ya hizi kazi huwa tunashirikisha jicho la pili kwa ajili ya kuangalia ubora wa hizi kazi, kama wataalamu kutoka jiji la Dodoma, nao pia tunawashirikisha katika kila hatua ili waweze kuja kuangalia kwamba je, tunachokifanya kinaendana na ule ubora wa ujenzi. Na pia taasisi wale regulatory bodies huwa zinakuja kutukagua, mfano ERB, CRB, AQRB huwa wanakuja kuangalia kama tunazingatia ubora wao. Na pia wametupatia vitabu vile ambavyo vinatusaidia katika kuweka document kwa kila hatua ya ujenzi.
Baada ya kukamilika mradi huu utahudumia familia zaidi ya 160. NHC inaunda maisha, matumaini na mustakabali kwa wananchi kupata nyumba bora na za kisasa. Mtazamaji, tumetazama kwa ujumla hapa kuhusiana na mradi huu, utekelezaji wake umeanza lini na unatarajiwa kukamilika lini, na moja kwa moja kwa sasa tupate nafasi ya kumtazama afisa mauzo kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC atuambie pia nyumba hizi zikishakamilika utaratibu wake upoje kwa Mtanzania ambaye atahitaji kupata nyumba ya makazi.
Kwa majina anaitwa Mariam Chisomo, ni afisa mauzo na masoko katika Shirika la Nyumba la Taifa. Katika mradi huu wa Medeli tulianza na fezi ya kwanza, fezi ya pili na sasa hivi tuko fezi ya tatu. Katika mradi huu nyumba za fezi ya kwanza zote tuliuza. Tukaja fezi ya pili nyumba takribani 150 zote tuliuza. Tukaja fezi ya tatu ambayo ina nyumba 160, hizi ziko sokoni. Tunawakaribisha Watanzania wote waje wakimbilie hii fursa katika mji wa Dodoma. Mradi huu wa Samia Scheme Medeli Phase 3 upo karibu kabisa na jengo la Shoppers. Kwa wale ambao hawafahamu Dodoma vizuri, ukifika Shoppers utakuwa umefika katika mradi huu. Ni mradi ambao ni mzuri, ni mradi ambao una mazingira mazuri kama mnavyoona, lakini pia ni mradi ambao utapata huduma za kijamii karibu. Kwa hiyo utakuta kuna jiko, kuna lounge, kuna public toilet, kuna vile vyumba viwili ambavyo vina master ndani, lakini pia kuna kile chumba kimoja. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa hiyo kunakuwa na vitu kama hivi, jiko, lounge, sehemu ya kupumzikia, kuna sehemu ile ya balcony, ukiwa jioni labda umechoka unapumzika. Kule master unaweza ukafungua dirisha, ni dirisha kubwa lile la mlango, hewa inaingia, unapumzika, unakuwa na unaona view ya Dodoma ukiwa labda floor ya, so hapa tuko floor ya 6, unaona mpaka juu, yani unaona mandhari ya Dodoma kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa wateja wetu wanachagua view, wengi hapa tunauza ni view, kwa hiyo wanapenda kuona hizi view. Mtu anakwambia nataka nione Shoppers kwa sababu Medeli iko karibu na Shoppers. Mwingine anakwambia mimi nataka nione JK Convention. Mwingine anakwambia mimi nataka nione VETA mjini. Kwa hiyo inategemea na mteja anataka nini. Utapata maji, utapata umeme, hakuna kushare. Tunaona tunaenda block floor karibia 7, lakini kila mtu atamiliki hati yake.
Kuna watu wanauliza umiliki wa nyumba hizi, mtu anamiliki vipi? Lakini tunaona kila nyumba, kila floor, tumesema kwenye floor moja ina unit 4. Kwa hiyo kwa kila floor utaona kila mmiliki atakuwa na unit title. Lakini kwa nyumba hizi management yake inakuwaje? Management ya hizi nyumba kutakuwa na association, kuna jumuiya ambazo hizi jumuiya ni wamiliki wana form. Kunakuwa labda na huduma ya taka, uzoaji wa taka, kunakuwa na garden kama mnavyoona ili eneo lina mandhari mazuri. Kwa hiyo kuna association ambayo iko hapa. Kwa hiyo kuna sehemu ya taka, kuna kusafisha zile ngazi, kuna sehemu ya kupumzikia. Kwa hiyo haya maeneo yote wamiliki wanajikusanya, wanakaa, wanasema sisi tunataka service provider huyu, then zile gharama zinagawanya equally. Yani kwa tuseme labda nyumba ni milioni, gharama zote labda ni milioni 1. Kwa hiyo tutachukua ile milioni 1 tunaigawanya kwa nyumba 160. Utaratibu wa kupata hizi, unamiliki vipi hizi nyumba? Au sio tu huu mradi, kwa sababu National Housing tuna miradi mingi. Tuna mradi wa 7-Eleven ambao uko Dar, tuna mradi wa Kijichi uko Dar, tuna Tabora, tuna Iringa, tuna Mkwakwani, Tanga. Hii miradi yote hiyo ni baadhi ya miradi tunaomiliki. Je, mtu anamiliki vipi hata kama uko mbali? Sisi kwa ofisi ziko Tanzania nzima. Kwa hiyo Mtanzania yoyote anaweza akamiliki. So long as anakidhi zile taratibu zetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mnunuaji anatakiwa awe na kitu gani? Kwanza lazima uwe Mtanzania. Tunauza kwa Watanzania tu kwenye hii miradi yetu. Anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa ambacho ni NIDA, kopi ya NIDA. Anatakiwa awe na TIN. Then atajaza ile form. Form yetu ni rahisi sana, unaijaza. Na hizi form zinapatikana kwenye ofisi yoyote ya shirika. Lakini pia unaweza ukaidownload kutoka kwenye website yetu ambayo ni www.nhctz.co.tz. Lakini pia unaweza ukawasiliana na afisa wa mauzo. Namba zetu ni 0762 17 11 16. 0762 17 11 16.
Kupitia miradi yake ya kimkakati, NHC inaendelea kuchangia ukuaji wa uchumi, ajira na ustawi wa jamii. Alama ya NHC inaonekana katika miji yote kutoka kanda magharibi hadi kanda ya kati. NHC inajenga majengo haya kwa kuzingatia ukuaji wa teknolojia, kwani majengo haya yana utofauti na ya miaka ya nyuma. Licha ya kuwa na ngazi za kupanda, vile vile yatakuwa na lifti.
Na pia katika majengo yetu haya kama alivyosema architect ni kwamba pia kutakuwa na lift mbili kama mnavyoona, na kitu kingine ni kwamba tutakuwa na parking za kutosha na sehemu za kukusanyia takataka. Kitu kingine tutakuwa na underground kwa ajili ya kuhifadhi maji katika site zote mbili, upande wa site namba 1 na site namba 2. Kuna ajira za moja kwa moja ya kudumu na ajira za muda mfupi. Hizi za kudumu tuna staff wasiopungua 25 mpaka 30. Lakini hawa ambao sio za kudumu hawapungui 150. Tunapokuwa tunatoa hizi nafasi za watu wasio kwa ajili hizi ambao sio za kudumu, kipaumbele cha kwanza yao ni kwa Watanzania kwanza, cha pili wakazi wa Dodoma. Kwa swala la usalama pia tunalizingatia, kwa sababu sisi tumesajiliwa na watu wa OSHA, na pia katika mradi wetu huu tuna wataalamu wawili waliosomea masuala ya usalama kazini. Kwa hiyo kila mara mbili kwa wiki huwa tunafanya vikao na mafundi kuwaelezea umuhimu wa kuvaa vifaa vya usalama sehemu ya kazi. Sisi tulivyo design haya majengo yetu ni kwamba haipungui miaka 100. Kwa hiyo hapa mtu hata akinunua nyumba yake hapa awe na amani tu. Uzuri si shirika tuna wataalamu wote wanajitosheleza. Vitu vitatu tunaviangalia kama shirika kuhakikisha kwamba hizi nyumba zinatekeleza: muda, ubora wa kazi na gharama inayoendana na uhalisia wa ujenzi.
Mradi huu wa Samia Housing Scheme Medeli awamu ya tatu, je, mchakato wa umiliki wa nyumba hizi ukoje na gharama zake pia zipoje?
Bei zetu kwa hapa, huu mradi wa Medeli Phase 3 ni milioni 379,370,000. Hii bei inakuwa na ongezeko la thamani ndani yake. Baada ya kulipa ile 10%, nini balance inayobaki unailipaje? Utalipa kwa mtindo miwili. Moja, unaweza ukalipa cash, ambayo hii cash kutokana na ujenzi mmeona unavyoendelea, utalipa kwa kipindi cha ujenzi. Ujenzi wetu tunategemea kumaliza ndani ya miaka 2. Kwa hiyo baada ya kulipa ile 10% tutakupa miaka 2 mbele ya kulipa. Hiyo ni moja. Ya pili, unaweza ukalipa kupitia mabenki. Tuna mabenki washirika ambao ziko zaidi ya benki 20. Kwa hiyo utaangalia benki gani inakufaa wewe, then utaenda kwenye hiyo benki kuona kama unakopesheka. Then baada ya kuona unakopesheka, utarudi National Housing, utalipa sasa ile 10% ambayo ni malipo ya awali ambayo ni down payment. Alafu then kile kiwango kilichobaki labda maybe let's say labda ni 90%. Hiyo 90% benki ambayo utakuwa umeomba mkopo, hiyo hela yote itaingia National Housing kwa mkupuo. Then wewe utamalizana na benki kulingana na miaka ambayo mtakuwa mmekubaliana na benki hiyo ambayo utakuwa umeenda kuchukua mkopo. Tumesema ni benki zaidi ya 20, kwa hiyo ni nyingi. Kwa hiyo CRDB tunao, Azania tunao, NBC, benki kama yani ni nyingi 20. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje kwa wingi kuwahi hii fursa. Tumesema ni mradi ambao uko karibu na Shoppers, lakini pia upo karibu na Bunge la Jamhuri la Tanzania, lakini pia tupo karibu na JK Convention. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati, ni mzuri, unapendeza. Umiliki wa hapa, ukiona majengo yalivyo, umiliki wake tunammilikisha mteja mmoja mmoja. Tumesema kwenye floor ziko unit 4. Hawa watu wote wanne wanamilikishwa, wanapata kitu kinaitwa unit title. Yaani hii unit title ni kila inakumilikisha partial, sio full. Kuna title na unit title. Sasa hii unit title, huyu mteja anaweza akaifanyia nyumba yake chochote, anaweza akaamua akauza, lakini kwenye hii unit title ina limit vitu. Ukitaka kufanya kitu, tuseme labda kupaka rangi kwa mfano, kupaka rangi nje, hauwezi ukapaka rangi ile eneo lako. Lazima mkae wote kwenye ile association, kwenye ile jumuiya, mnaamua kwamba sasa hivi tunataka tubadilishe rangi ya nje, tumechoka rangi hii, tunataka tubadilishe kwenda kwenye rangi hii. Kwa hiyo lazima mkae. Kwa hiyo maana tunasema inakupa partial ile ownership. Lakini ukiwa na title inakupa full ownership, unafanya mwenyewe, unaweza ukaamua ukabomoa nyumba, ukajenga, ukaamua labda mimi sasa hivi hapa sitaki kuishi, nataka labda nijenge commercial, umeona? Inakupa huo uhuru, lakini hii inaku limit. Kuna vitu unaruhusiwa kufanya na vingine huruhusiwi.
Tanzania inajengwa, miji inabadilika, na kupitia NHC ndoto za makazi bora zinaendelea kupata uso halisi. Hii ndio dhamira ya NHC, kujenga zaidi ya majengo, kujenga maisha, matumaini na mustakabali wa Watanzania.
Shirika limejipanga kwa sio Dodoma, mikoa yote, kwamba ukitaka kwenda kukaa Mwanza, nadhani wote tunafahamu kwamba Watanzania hatuna limited ya kukaa. Yaani mimi mfano mimi Mnyakyusa, lakini hamna atakayenizuia kwamba nikiamua niishi Dodoma. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla wote kwa ujumla wao wanakaribishwa, Dodoma iko wazi. Ila tu ningeweza kuongezea kwamba wafanye juu chini, wakimbie kwa sababu panajaa. Yaani Dodoma inajaa, tumeona ushahidi, miradi yetu tukianzisha inakwisha within no time. Yaani inakwenda haraka sana.
Na wale watu wengi pia tumeshuhudia ambaye alikuwa amepewa, amekuja ameangalia na nyumba lakini akawa kidogo ana sita sita, baada ya mwaka au miezi 7 8 nyumba imechukuliwa, anarudi tena, bwana, sijui kwa nini hata niliacha ile nyumba, nitafutieni nyumba nyingine. Kwa hiyo hii tumekuwa tukishuhudia. Sasa kwa Watanzania wote mjitokeze nyumba ya Dodoma, na wala sio lazima upande Shabiby au BM au watu wa Dar es Salaam uje na SGR. Huko huko uliko, upo Shinyanga, upo Katavi. Shirika nimesema awali tuna operate nchi nzima, kila mkoa tuna ofisi, karibia kila mikoa yote. Fika Tanzania yoyote, fika kwenye ofisi za Iringa za shirika la nyumba, waambie, waone wale watumishi wenzangu, na nataka kumiliki nyumba Dodoma, nimesikia kuna miradi, niombeni maelezo ya huo mradi. Watakupa fomu, watakupa kila kitu ambacho kitakufanya wewe na. Kwa hiyo tunafikika. Lakini nyingine kupitia website, form ziko kwenye website ya shirika. Ukiingia pale kwenye website unaweza ukadownload form free. Ukidownload form inakuwa ni free, lakini gharama yake na maana inakuja kuwa covered kwa sababu utaenda kuiprint. Ila ukija ofisini, form moja sisi tunaiuza shilingi 12,500. Zipo, wewe njoo omba form, utapewa form kwa shilingi 12,500. Na taratibu za nyumba zetu, mteja anachotakiwa kufanya cha kwanza, akishajaza form anatakiwa alipie 10% at least angalau ya bei ya tunauzia nyumba. Kama nyumba inauzwa milioni 100, basi anatakiwa alipe milioni 10 ili kuonyesha commitment, yani kwamba amejiattach kweli, huyu yuko serious na swala la kununua hizi nyumba. Cha pili, atajaza ile form na kuleta hiyo uthibitisho wa hayo malipo ya 10%. Ataleta TIN namba yake, NIDA, picha moja passport. Atakutana na timu yetu. Tuna timu kubwa nzuri, professionals, watu wa sales and marketing watam take through zoezi zima. Rahisi sana. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kamiliki tu nyumba, na malipo yake yaliyobaki utaandikiwa barua ya kukubaliwa na uweze kumaliza hayo malipo mengine kwa kipindi gani. Kama ni miezi 6 utaandikiwa barua miezi 6, 3 au mwaka. Hii miezi inaweza ikacheza kwa sababu tuna aina tatu. Kuna outright purchase, unaweza ukanunua nyumba kwa cash, inaruhusiwa. Yaani ukanunua moja kwa moja ukatoa hela ya. Lakini kuna payment plan, progressive payment plan. Hii inafanyika kwa kipindi kile cha mradi wa nyumba, mradi tunavyoujenga. Nyumba zetu sisi tunajenga hatuzidi mara nyingi miaka 2. Kwa hiyo payment yako inaweza ikawa inakwenda sambamba na kipindi kile ambacho ujenzi unaendelea. Baada ya ile 10%, baada ya miezi 6 ukawa umeongeza kiasi fulani, au baada ya miezi 3 ukawa umeongeza kiasi fulani, huku unafanya follow up ya nyumba yako jinsi inavyokwenda. Tunapomaliza mradi unatakiwa umalize malipo yote. Au nyingine ni mortgage financing, kununua nyumba kupitia wenzetu wa taasisi za fedha. Tunashirikiana, tunazo benki karibia 22, financial partners wako kama 22. Nadhani 22 is almost ni benki zote ambazo zinaoperate hizi NMB, Absa, sijui NBC, zote zipo ndani. Wao wanachokifanya nako imerahisishwa zaidi. Mazungumzo yetu na mabenki ni kwamba mteja wetu baada ya kutoa ile 10% atakachofanya atakwenda kwenye mabenki, sisi tutampa barua letter of undertaking, kienda kwenye mabenki wao wataangalia tu kama huyu kweli anakopesheka. Ukisha meet zile criteria zao, wana disburse ile pesa iliyobaki, ile 90% wanatupa sisi. Kumbuka kufanya mkopo wa namna hiyo, wengi mabenki, financial institution zingine watakwambia lete collateral kama security, ulete labda nyumba, hati ya nyumba. Kwenye National Housing, hiyo hiyo nyumba unayoinunua ndio hati yake itakwenda benki. Kwa hiyo utakuta mtu anaanza kutumia nyumba immediate baada ya tu benki wamesha disburse ile pesa, ataanza kutumia nyumba yake Yeye anachokifanya ni kuservice ule mkopo kwenye hiyo benki ambayo imemfinance.
Hii ni kazi halisi inayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Ni ushahidi kwamba maendeleo yanawezekana pale taasisi za umma zinapoweka mbele maslahi ya taifa. NHC kupitia miradi yake ya kimkakati imeendelea kuwa muhimili wa maendeleo ya miji, ikichangia si tu ujenzi wa nyumba bali pia ukuaji wa uchumi, uundaji wa ajira na ustawi wa jamii. Kuanzia kanda ya kusini na nyanda za juu kusini hadi kanda ya kati, kanda ya ziwa na mashariki, alama ya NHC inaonekana wazi katika uso mpya wa miji ya Tanzania. Katika kipindi hiki mtazamaji, ambacho kiliangazia mradi wa Samia Housing Scheme Medeli, nafika tamati. Mimi ni Mindi Joseph.
Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma.